Sababu tatu kipigo cha Simba. Simba juzi Jumapili ilikubali kipigo cha mabao 5-1 dhidi ya Yanga katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa Uwanja Mkapa, Dar es Salaam. Katika mchezo huo Yanga ilifunga mabao yake kupitia kwa Kennedy Musonda, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Maxi Nzengeli alifunga mawili. Simba mfungaji wao ni Kibu Dennis. Baada ya mchezo huo, wachezaji wa Simba wametupiwa lawama kutokana na kipigo hicho. Tunakuchambulia mambo matatu yaliyofanya Simba kupokea kipigo hicho kikali kutoka kwa watani zao wa jadi Yanga. Moja, kiwango cha Manula. Haikuwa siku nzuri kwa kipa namba 1 ya Simba Aishi Manula, ambaye ndiye alikuwa amerejea uwanjani baada ya kukaa nje kwa takribani siku 212 akiuguza majeraha ya nyonga. Kabla ya juzi, mara ya mwisho Manula kuidakia Simba ilikuwa Aprili 7 mwaka 2023 katika mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports uliochezwa uwanja Azam Complex Dar. Simba ikashinda mabao 5-1. Kukaa nje ya uwanja kwa takribani miezi 7 bila kucheza mechi za kimashindano, anakuja kuonekana mbele ya watani wao wa jadi Yanga. Katika mchezo wa juzi, Aishi Manula alionekana kutokuwa tayari kwa kiasi kikubwa na kufanya kuruhusu mabao hayo ambayo baadhi mpira ulimpita bila kufanya lolote. Bao la kwanza lilofungwa na Musonda hakuruka zaidi ya kusindikiza mpira kwenye nyavu, huku pia hakuwa akizungumza sana na walinzi wake katika kuwapanga kuzuia mashambulizi. Namba 2, safu ya ulinzi Simba. Mabeki wa kati Che Malone Fondoh na Henock Inonga, na wala pembeni Mohamed Hussein na Shomari Kapombe hawakuwa kikaba kwa nidhamu. Mara kadhaa alikuwa akiwaacha wachezaji kufikia eneo la hatari na kuwasumbua. Walikuwa akiwakaba kwa macho huku akiacha mianya kwa wapinzani. Mfano, bao la kwanza Musonda aliruka kichwa katikati ya walinzi wawili wa Simba, Kapombe na Che Malone. Pia bao la pili, Maxi anapita katikati ya Kapombe na Che Malone anakwenda kufunga. Bao la Aziz Ki Yanga walitumia udhaifu wa Simba waliokwenda kushambulia na kuacha lango lao. Mohamed Hussein alishindwa kurudi haraka eneo lake la kushoto. Clement Mzize akautumia mwanya huo kutengeneza nafasi ya bao kama ilivyokuwa bao la 4 lilofungwa na Maxi ambaye aliacha peke yake na Kapombe. Namba 3, ubora wa Yanga. Yanga alikuwa na siku bora sana katika mchezo wa juzi, hali iliyowafanya Simba onekane dhaifu muda mwingi wa mchezo, hasa kipindi cha pili. Ukiangalia eneo la kiungo, Yanga alitawala kwa kiasi kikubwa. Pacome, Khalid Aucho na Mudathiri walikuwa wanafanya watakavyo dhidi ya kina Fabricne Ngoma na Sadio Kanoute.